Anaitwa Prosper. Amefiwa na wazazi wake wote wawili, ni yatima na hana kazi yoyote hapa mjini zaidi anafosifosi vibarua vya zege ili maisha yaendelee. Sasa mchizi amezama kwenye penzi na kitoto kimoja hivi cha uswahilini. Hiki kitoto kinaishi na wazazi wake, lakini baba anategemea kubeti, mama yupo anazugazuga, so maisha yanakuwa ni magumu sana, maana siku zote wazazi wanategemea kuna mkeka utatiki, alafu mikeka kila kukicha inazidi kuchanika. Sasa mchizi nguvu yake yote anopambana kwenye zege anawekeza sana kwa huyu binti, akiamini siku moja mafanikio ya huyu binti yatakuja kuwa mafanikio yake, maana wameahidiana watakuja kuoana. Na hapa mwamba alikuwa amemletea bidada pesa, anamwambia hizi nenda ukalipie mtihani ili ufanye mtihani, kwa sababu ni muhimu sana ufanye huo mtihani, hutakiwi kabisa kuukosa huo mtihani. Bidada anamwambia hapana, huwezi ukafanya hivi, mbona kama unatumia nguvu kubwa sana. Naambiwa wewe chukua. Yani hela zote anazozipata mwamba anawekeza kwa huki kidada. Huku nyumbani baba linakula hilo mboga limeshikilia tu kwenye sahani. Mama anasema wewe usiweke chini mboga watoto wale, unaona watoto wamekaa hapa na kuangalia wewe mpaka umalize kula, weka mboga chini na watoto wale. Baba anasema siwasubiri jamani, au kisa nimezando hata nashindwa kula kwa uhuru. Unakulaje kwa uhuru wakati hela zako unabeti? Hivi unaweza ukaamini kuwa hii hela tunaokula hapa ni hela ya kijana maskini tu mpambanaji huko nje ndo anayekuendeshea wewe familia? Hivi ni kweli una akili timamu? Baba ndo likashusha bakuli hapo, mtoto unachovya mara moja na huyu naye unachovya mara moja, unamrudishia baba. Muda huu baba amekaa anaangalia mikeka yake haitiki tu, inazidi kuchanika. Anasema ila kiukweli huyu Prosper ni kijana wa maana sana. Unajua bila Prosper mpaka sasa maisha yetu yangelikuwa ni magumu sana. Hebu angalia namna gani tunavyoishi humu ndani. Yaani bila yule dogo hapa sijui tungekuwa tunaishije. Mama akaanza kumwambia hivi, una akili? Umechanganyikiwa kweli? Mwanaume una nguvu zako, una akili timamu. Unaacha kwenda kutafuta hela, unategemea mikeka itatiki, alafu eti unamsifia kijana mtoto mdogo yatima asiyekuwa na wazazi. Eti unasifia kabisa eti anakusaidia kuendesha familia yako. Sasa upande wa pili kunako familia moja hivi ya kishua. Udogo anaitwa Lance. Dogo amezaliwa na kansa, na hii kansa inakomuendesha inampeleka kubaya kwa sababu yupo kwenye hatua za mwisho kabisa kukata moto. Yani anytime huyu ukiambiwa amekufa ni fresh, familia ilishajiandaa kwa ajili ya hilo, maana muda wote ni kudondoka dondoka. Wameshapambana mpaka imefika wakati wanasikilizia tu lolote litakalokuwa na liwe. Sasa kunako supermarket moja, yule binti ambaye yupo kwenye penzi na Prosper, yule mtoto wa Uswahilini, anafanyaga kazi kwenye hii supermarket. Na hii supermarket, huyu Lance ni supermarket yao, yani ni ya kwao ya nyumbani. So na yeye akija hapa ni kama bosi. Alipofika leo akamwambia binti, nataka kuongea na wewe. Huwa anakielewelewa sana hiki kibinti, ni kwamba ni anakipenda, lakini namna gani anakiapproach bado bosi kama anazunguka zunguka. Muda huo akamwambia binti, nimekuletea zawadi hapa, kuna chakula nataka twende ukale. Binti akasema lakini mimi nipo kazini. Mwamba akamwambia hizo kazi unamfanyia nani? Si unanifanyia mimi? Ah, twende ukale. Kabidi binti leo aje kula na mwamba. Wakati kanakula huku wanaulizana maswali, anamuuliza mwamba, kwani wewe hausomi? Mwamba anasema hamna, mimi nipo mtaani kusoma sio vitu vyangu, vipi kuhusu wewe? Binti anasema mi changamoto za ada, kuna muda nashindwa hata kulipia ada nifanye mtihani, kwao napambana. Yaani unajua huwezi amini. Yaani wewe una maisha kwenu mmefanikiwa, alafu eti una option ya kusoma elimu yoyote unaoitaka, eti wewe hautaki shule. Kiukweli nayatamani sana maisha yako kama yangelikuwa maisha yangu. Jamaa akamwambia usitamani viatu vyangu ukivivaa hautatembea, kwa sababu mimi mwenyewe natamani kuwa na maisha kama yako. Binti akasema kivipi? Unajua nyewe mmefanikiwa, mna maisha makubwa sana. Mwamba akasema hata hatujafanikiwa, sijawahi kuwa na furaha kabisa kwenye haya maisha. Binti akaona basi nisamee kama nimeongea vibaya. Mwamba sasa leo akiwa amekuja tena kuonana na hiki kibinti, maana moyo wake sasa hivi muda wote anakiwaza hiki kibinti, yani anakitaka kama vipi azame nacho kwenye penzi. Sasa hapa supermarket yule mwanetu Prosper mbeba zege alikuwa amekuja kumwangalia mpenzi wake, na hapa wanaagana, wakakumbatiana, mara wakapigana na bosu. Sasa bosi yupo kwenye gari anaangalia mchongo mzima, ilimuuma kinoma, mwamba hajategemea. Amerudi nyumbani, mwamba akaanza kunywa mitungi. Mama anarudi hapa anakuta toto linakunywa mitungi. Hebu lete hapa, wewe ni mpumbavu, unakunywaje hii wine? Kwa nini? Kwa nini unakunywa pombe? Umechanganyikiwa au? Mwamba anasema kiukweli mama, niache, niletee gambe langu hiyo, mimi niendelee kuzimua hapa. Una nini? Mwamba akafunguka akamwambia mama yake, kiukweli ndo binti pekee ambaye huwa nampenda, ndo binti ambaye ananipa amani na furaha ya mimi kuishi. Kwa nini anifanyie hivi? Kwa nini lakini? Mama akamwambia he, ni yupi huyo? Mwamba akawa amefunguka kwa bi mkubwa wake ni binti gani. Sasa kumekucha leo asubuhi, mwanetu alikuwa anakula hapa, lakini yani anakula vibaya. Huyu bosi wake akamfuata akamwambia, wewe Hivi pesa zote unazozipata unapeleka wapi? Usiniambie kuwa hela zako zote unampaga yule binti. Jamaa anasema unajua. Akamwambia hebu ngoja nikwambie brother, utakuja kulia haya maisha. Yaani unashindwa hata kujijali, unakula kwa kujibana, unafanya kazi ngumu, hela yote unaoipata unapeleka kwa mwanamke. Utakuja kujuta maisha haya. Watu washapigwa nayo matukio. Hivi vipi kama siku ukiamka kwao hawakutaki tena? Jamaa akasema hapana, ile familia ni familia ambayo inamwamini sana Mungu, ni familia ambayo ina hofu na ni familia ambayo inanipenda sana. Hakuna siku itatokea mimi wakanikataa. Jamaa akacheka sana na akamwambia kijana, niko pale utaniita mbwa siku sio nyingi. Sasa kumekucha leo asubuhi huku supermarket mama kaja, maana ameshajua hii ndo ugonjwa wa kijana wake, so inabidi aje kuzungumza na huyu binti. Akamuuliza unaishi wapi na unaweza ukanipeleka kwa wazazi wako? Binti akasema hakuna shida, kwani nimezingua? Akaambiwa hamna, haujazingua, mimi nataka unipeleke kwa wazazi wako, maana huyu ndio bosi wake. Binti imefika jioni, amekuja na bi mkubwa mpaka kwao. Watu wanashangaa, bosi wa mtoto wetu vipi tena, mbona hadi nyumbani, kuna nini kwani? Mama akasema mimi nimekuja, nilikuwa na jambo moja nataka tuzungumze kama familia. Nimekuja kuwauliza kama binti yenu anaweza akawa tayari kuolewa. Watu kuolewa? Kuolewa na nani? Mama akasema anataka olewe na kijana wangu kama itamridhisha. Kijana akasema hii, binti akasema hii, mama, mimi tena niolewe na nani, kwani kuna nini? Baba akasema hebu tulieni, anaongea baba hapa. Sasa nyie mnataka muongee kitu gani? Mama anaongelea tu pembeni, jamani mtoto wetu hawezi kuolewa kwa sasa hivi, bado ni mdogo. Kaambiwa tulia, baba anaongea hapa, tunaongea biashara. Mama anasema mwanangu mimi sio biashara. Lakini ikabidi baba amwambie mama, mahali ipo. Kama mahali ipo si tuko tayari. Hakuna tatizo lolote, huyu mnamuoa tu, mbona hiyo imeisha mama. Yaani tuna familia tena ya kitajiri. Hakuna kitu kitakachoshindikana mama. Ni lazima tu utamuoa. Yaani tena usijali, tutawasiliana. Mama ameondoka, familia ikabaki hapa. Baba anasema ni lazima utaolewa. Wakati nikiwa na miaka kama yako mimi nilioa, na mama yako aliolewa kwenye miaka hiyo hiyo. Kwa ni lazima utaolewa. Huyu mwanamke ana hela na anataka tubadilishie maisha, alafu unataka tuendelee kubaki kwenye shida. Mama alikiwasha kinoma. Sasa muda huu Prosper amekuja hapa kama kawaida yake, huwa anakuja analeta maokoto, watu wanakula. Anashangaa alipofika hapa baba leo kamtolea macho. Anamwambia wewe mpumbavu, sitaki nikuone unasogea hapa kwangu. Nitakuja kukukata shingo kabisa. Jamaa anasema baba imekuwaje? Mbona haijawahi kutokea hivi? Mimi ni mtu ambaye nikija hapa napokelewa vizuri. Mama akawaka kweli, kwa nini lakini unamfanyia huyu kijana kama hivi? Mbona unashindwa kuwa na shukrani kwa msaada wote ambao kijana huwa anatusaidia, anakusaidia kuendesha familia yako, alafu unamfukuza hivyo vipi? Kijana njoo hapa. Akamwambia wewe toka, nitakuvunja, naomba uondoke, toka kwangu na usije kukanyaga. Sikiliza, hatukutaki tena, hatukutaki wala hatutaki kuiona sura yako hapa. Naomba ukiondoka usije kurudi tena hapa, nitakuumiza we mtoto. Mwamba akatoka nje haamini. Binti naye akamfuata huko huko na baba akampiga binti, wewe mpumbavu, ole wako uje uvuke hapa nyumbani, sijui unaenda wapi na huyo mjinga mwenzio. Hakiwezi kueleweka hapa babu. Wanakuja matajiri alafu watoto wetu tuwaweke kwa maskini. Nani anataka huo ujinga? Mambo yamekuwa ni mengi. Binti anamwambia Mwamba, bwana sikiliza nikwambie, mzee wangu mimi ameingiwa na tamaa. Yule bosi anayefanya kazi kwake, yule kijana wake kaja eti anataka anioe yule Lance. Jamaa anasema kwa hiyo ni nini? Ndio hivyo baba ameingiwa na tamaa, anataka mimi niolewe kule. Yeye akaulizwa na Mwamba, kwa hiyo kumbe ulikuwa unataka kuolewa na mbona hukuwahi kuniambia hicho kitu? Binti akasema nilikuwa nataka nije kukwambia, issue yenyewe imekuwa wangu wangu tu, imekuwa ni ya ghafla. Kwa mimi mwenyewe sijadhamiria. Kiukweli mimi nakupenda. Jamaa akasema ngoja kwanza. Serious kabisa, kwa msaada wote ambao mimi nimekuwa nikipambana, jamani mbona mnihurumii, mbona na mimi ni maskini, lakini sikujali shida zangu, nilijali shida zenu. Hivi kweli? Binti akamwambia hapana, usijali, mimi nakupenda wewe na siwezi kuolewa na yeye. Kumekucha, Mwamba amekuja kwenye zege. Baba leo zege haibebeki, muda wote Mwamba analia tu, anaona jamani, kwa nini mapenzi yananifanyia hivi? Mbona nishatumia nguvu kubwa sana kwenye ile familia, hiki ndo nachokuja kulipwa. Lakini aliambiwa ni ubishi tu. Sasa muda huu mama ameendelea kumfuatilia tena binti. Hapa amekuja kuongea na binti na anamwambia, binti yangu, mimi mwanangu yule ana kansa na ni wakufa leo au kesho. Binti akashuka toba. Kwa nini? Akaambiwa ndo hivyo, ndo matatizo yake, na tumeshindwa kumpa furaha familia nzima. Mtu pekee anaweza kumfanya mwanangu awe na furaha ni wewe tu. Ndo maana niko tayari kufanya chochote kile ambacho wewe unakitaka, ili mradi mwanangu awe na furaha kwa hizi siku chache zilizobaki za maisha yake. Afurahi, sitaki afe akiwa amenungunika, sitaki afe akiwa na majonzi. Kwa nilikuwa nakuomba kubali kuolewa na mwanangu kwa ajili ya furaha ya mwanangu. Binti akaona he, hapa sasa mama mkwe ndo unanitia kwenye kamtihani, mbona mambo yanakuwa mengi hivi? Ikabidi usiku huu Mwamba amfuate mchumba wake na mwambie, sikiliza nikwambie, hawa wana ni lazima watakuozesha tu, kwa sababu hakuna namna yote utawapinga.
Kama unanipenda kama vipi mimi nikutoroshe tuondoke, twende huko tukaishi maisha yetu. Binti akamwambia lakini wewe hujajipanga, utaweza kweli kunimudu mimi usije ukaenda kunitesa? Mwamba akasema kwani huwa nafanyaje? Si mara zote nimekuwa nikikuhudumia, tuondoke. Na muda huu kweli bwana, watu wameshatoroka kutoka nyumbani, wameenda kunako nyumba moja hivi ambayo marehemu na wazazi wake na huyu kijana waliiacha. Kwa hapa ndo palikuaga kwao. So inabidi Mwamba aje kuishi maisha yake na huyu mchumba wake hapa kuliko kumwacha mchumba wake kule akaolewa. Hapa nyumbani mambo yamekuwa ni mengi. Mama anamtaka mwanangu kabisa. Yaani umemtishatisha mwanangu mpaka amekimbia hapa nyumbani. Jambo lolote bale kimpata mwanangu utaniambia. Sasa maisha hao wawili yakaanza. Mwamba bwana baada ya kumchukua huyu binti, sijui mambo huwa ikoje. Babu mchizi kila akitafuta kibarua hapati. Kila akitafuta hela haipatikani na hana pesa, anamlisha mtoto wa watu mapapai. Sasa binti hajazoea kula mapapai. Mchizi anaona ngoja niende nikafosi hata nikatafute. Yaani Mwamba anatafuta hela mpaka anakosa kiasi kwamba hadi akiona kichaka anataka akate gogo, maana ni kama anapagawa, akili yake haiko sawa kabisa, suruali zinashuka zikai kiunoni. Muda huu amerudi amekosa. Binti anamwambia kuona leo unapo umetafuta umekosa. Mimi kiukweli kula mapapai nimechoka. Siwezi kula mapapai kila siku, wana wanakula mapapai mabichi tu. Jamaa anamwambia njoo ule ni mazuri tu haya. Mbona nitapambana nitapata hela. Ni ngumu sana mtoto wa watu kula mapapai ndugu yangu, hajazoea. Unatafuta tu ubaya ubwela. Leo Mwamba akiwa amelala, binti akaona utanisamee mpenzi wangu. Akasepa akarudi nyumbani kwao. Baba anafungua mlango asubuhi, he, binti yake huyu hapa. We, umerudi? Ulikuwa wapi? Binti, baba nisamee, nisamee. Kaambia, uko salama lakini haujapatwa na tatizo lolote? Muda huu mtoto amewekewa msosi anakula huyo. Yaani anakula kama huko alikokuwa hajawahi kula kabisa. Watu wakaanza kuzozana hapa, baba na mama. Yaani unaona, sitaki kabisa mambo yaendelee. Baba anasema hutaki nini yaendelee? Mimi nilikuwa nafanya kwa ajili ya wema. Nataka mwanangu aolewe maisha mazuri, sitaki ya maisha ya ajabu. Mama ndo umlazimisha, kwa nini umlazimisha mtoto kuolewa? Mimi hicho kitu ndo sitaki, ndo maana hadi mwanangu anakuwa anatoroka atoke hapa nyumbani. Binti akasema hapana jamani, nitaolewa naye. Nitaolewa na Lance. Nitaolewa na Lance. Watu wakaona he he he, umekubali kuolewa naye? Mwamba anashtuka, anakuta binti ameandika bonge la barua. Nakupenda sana lakini haya maisha sio rafiki, utakuja kuniua. Kwa hiyo mimi nimerudi huko. Mwamba hakuamini kabisa. Kwa binti ameamua kurudi aende akaolewe, si ndio? Akaishi maisha mazuri kwa sababu mimi nimeshindwa kumpa maisha aliyoyataka. Mchizi alilia kinoma noma. Yaani hapa ndo alikuwa analia, anawakumbuka wazazi wake na anakumbuka kila kitu. Na nguvu na jitihada zote alizozitumia kwa yule mwanamke hazikuzaa matunda na binti amekuja kuolewa ushuani. Da! Wanangu, haya maisha tutafute sana pesa kwa sababu tutakuja kulaumiana na watu, kumbe maisha sio rafiki. Na ndoa kweli ikapita na binti akawa amerudishwa tena shule, anasoma huku ana ndoa. So usiku anakuja anakata buku hapa, anarudi kitandani kulala na mmewe. Mara leo akapitiwa na usingizi hapa, mumewe akaja kumchukua mke wake taratibu, yani kimahaba kinoma noma. Akampeleka mke wake kitandani akalale. Na kumekucha leo asubuhi, Mwamba akachukua ndinga akampeleka mke wake waende wakaenjoy huko baharini kwanza, wazungumze mapenzi yao, maana Mwamba ana furaha sana kumpata huyu mwanamke. Wakiwa hapo wanazungumza, mwanamke akawa anamwambia Mwamba, usiniache katika maisha yangu, sitaki nikupoteze, natamani maisha yangu yote uwepo. Jamaa anamwambia sitakuacha, nitakuwepo, sitakufa, nitabaki, nitaishi kwa ajili yako. Binti anasema hicho ndo nachomuomba Mungu. Kumekucha asubuhi, mwanamke anamwamsha Mwamba, kila akimwamsha Mwamba amki, piga busu, Mwamba amki. Hakuamini. Akaona vipi, mbona amki mama mkwe? Watu wakaita mama mkwe, mama mkwe kuja, amsha na wewe. Mwamba akachukuliwa mpaka hospitali. Dokta akathibitisha huyu mtu tayari wajuzi ameshakata moto tayari. Binti alilia kinoma. Mama mkwe anakuja huku ndani anamkuta binti analia. Anasema nilikuambia usiondoke, kwa nini umeondoka? Mbona uliniahidi utakuwa na mimi? Kwa nini umeniacha kwenye kipindi ambacho nilikuwa nakuhitaji uwepo kila sekunde? Mbona umeondoka kwa nini? Mama mkwe alikutaka msiba huku mpaka hakuweza kuingia. Sasa muda huu mama amebidi aite familia upande wa pili na wakae wazungumze. Na akasema kila kitu nilichokiahidi kwa huyu binti nitakifanya kama nilivyoahidi, kwa sababu alimpa furaha sana mwanangu kwa kipindi hiki tu alichooana naye. Mwanangu alikuwa na furaha ambayo sikuwahi kuiona kwenye maisha yake. Kiukweli hilo linanifanya niseme huyu binti kwa sasa hivi atabaki kuwa kama binti yangu na yuko huru tayari, sio mke kama anatafuta mwanaume anaolewa aishi maisha yake, lakini mimi nitabaki kumchukulia kama binti yangu na kumsupport na kuhakikisha anafikia ndoto zake. Binti ikabidi arudi kuja kumtafuta yule basha yake ambaye alikuwa na msaada naye. Kiukweli alikuwa anampenda, lakini ni maisha ndio alopelekea mpaka binti akaamua kuona ngoja nijitetee jamani, nitakuja kufa maisha haya. Amekuja hapa anaulizia watu, anamwambia huyo mtu unayemtafuta Mbona huyo mtu hayupo? Kiukweli maisha yalikuwa ni magumu kwake, sijui alipigwa tukio gani hapa. Kuna rafiki yake mmoja alikuja kumchukua na akaondoka naye Ulaya. Mwamba yuko Ulaya huko ameenda kujitafutia maisha. Binti ya kuamini kabisa akaona, mbona kila kitu kizuri kwenye maisha yangu kinapotea. Huyu naye hayupo tena, ameenda Ulaya. Binti aliganda kweli. Huyu bidada akawa anamuuliza vipi? Amekupiga tukio? Akasema hamna, hajanipiga tukio lolote, basi tu mimi naondoka. Ikawa imeishia hapo, na huu ndo mwisho wa huu mzigo wetu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Sasa kuna kitu cha kujifunza hapa jamani. Maisha ni magumu, tutafute hela wanangu. Yaani kikubwa tutafute hela, lakini pia dada zetu muwe na huruma. Kama mtu atatumia nguvu zake na jitihada kwa ajili yako, amini tu kesho inaweza ikabadilika. Ya jana sio ya leo. Bye bye, baki na mimi.